Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado hujabonyeza neno subscribe na kutani on alama notification, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Mchezo wetu na KMC naweza kusema unakuja kwenye kipindi kigumu juu tumetoka kwenye mechi mbili ngumu na tunaenda kwenye mechi nyingine Jumapili, lakini tumejiandaa vizuri na tunajua umuhimu wa mchezo wetu wa kesho ambao tunaenda kucheza dhidi ya KMC. Naweza kusema maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya KMC, tumepata muda mchache wa maandalizi, lakini tunaamini tumejiandaa vyema kuelekea mchezo huu ambao uko mbele yetu dhidi ya KMC. Cedric Kaze ameendelea kuzungumza na kusema kwamba bado licha ya kuwa wamepata muda mchache wa maandalizi, wanaamini kikosi chao kitaenda kufanya rotation nzuri ambayo itawapa nafasi nyingine wachezaji wengine kuonesha kipaji na kipawa ambacho walikuwepo nacho ndani ya kikosi cha Yanga, kwa maana kuna wachezaji ambao wanahitaji kupata muda wa mapumziko kusudi kujiandaa vyema kabisa na mchezo wao wa Jumapili dhidi ya FC Bamako, ambao mchezo huu utaenda kupigwa ugenini katika upande wa kombe la shirikisho ambapo Yanga atakuwa yuko ugenini mchezo huo. Lakini pia amezungumza na kusema kwamba kikosi ambacho kitaenda kuanza siku ya leo kitakuwa ni kikosi ambacho anaamini kitaenda kufanya vyema, kwa maana amezungumza kwamba katika upande wa goalkeeper tutamkuta Diarra ambaye tayari tunajua Diarra amekuwa na wakati mzuri sana kwenye michuano hii mpaka sasa katika upande wa NBC Premier League, na sasa ameanza kuonyesha kipawa chake katika michuano ya kombe la shirikisho. Lakini pia amezungumza kwa upande safu ya ulinzi tutamkuta Job Mwamnyeto, Lomalisa pamoja na Juma. Hawa ni wachezaji ambao nature yao ni wachezaji ambao wakiwa na mpira wana uwezo wa kushambulia sana, lakini pia wanapopoteza wanakuwa compact zaidi, kwamba watakuwa na uwezo wa kuziba mianya ambayo mpinzani anaweza akaitumia. Kwa hiyo Cedric Kaze amezungumza kusema kwamba wameamua kufanya hivyo kwa maana kwamba wanajua wachezaji wao watakuwa na energy ndogo, kwa maana wamepitia michezo miwili migumu, hivyo hawahitaji kuacha gaps kubwa kwenye upande wa safu yao ya ulinzi, kitu ambacho kinaweza kikawapa nafasi KMC kuzitumia mianya hiyo na kupata na nafasi ya kushinda. Kwa hiyo amezungumza kama na kusema Juma, Lomalisa, Mwamnyeto na Job hawa ni wachezaji ambao wanaamini wataenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo, kwa maana tayari watakuwa na uwezo wa kuziba mianya hiyo, lakini pia wataendelea kuwapa ugumu wapinzani kuliona lango lao. Lakini pia kwa upande wa dimbani pale tunaoita midfielders, basi tutamkuta Bangala Morocco pamoja na Khalid Aucho. Hawa ni wachezaji ambao watakuwa wakiwa na mipira watakuwa na uwezo na spidi kukimbia pembeni kuhakikisha mipira inamwagwa katikati kwa ajili ya maforward na strikers kuwepo kwa ajili ya kumalizia mipira hiyo. Lakini wanapokuwa mipira basi wote wanakuwa compact katika sehemu moja pale katikati kuhakikisha mipira inakuwa haipiti, kwa maana wao wanakuwa ni kama strikers, lakini muda mwingine wanakuwa ni kama midfielders ambao wakiwa na mpira basi wao wanakuwa ni strikers, winger strikers ambao watakuwa wanakimbia pembeni kuhakikisha mipira inafika katikati, lakini wanapokuwa wamepoteza basi wote wanarudi nyuma na kuweza kuweka line pale katikati kabla ya safu ya ulinzi kusudi kuhakikisha mashambulizi yanakuwa yanapungua kuelekea katika lango lao. Lakini kwa upande wa watu wa safu ya ushambuliaji tutamkuta Fiston Kalala Mayele, tutamkuta Mudathir pamoja na Kennedy Musonda. Hawa ni wachezaji ambao tukiwa unawaangalia profile yao unajua ni kitu gani ambacho wanakifanya wakiwa uwanjani. Mudathir Yahya, unaona mambo ambayo anayafanya, ni mchezaji ambaye amekuwa na jicho la tatu, anaweza kuwa na mpira akaangalia ni muda gani aweze kutoa penetration pass ambayo inaweza kuwa na madhara kwa upande wa timu pinzani, lakini pia ni muda gani ambao anaweza akafanya maamuzi kama yeye kuelekea kupata kuipatia timu yao ushindi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mpaka sasa amekuwa katika kiwango ambacho kiko vizuri na amekuwa anaonyesha ukubwa wake kwenye michezo mbalimbali na ya klabu bingwa pamoja na shirikisho ambayo Yanga wamekuwa wakishiriki. Lakini pia ukimwangalia Fiston Kalala Mayele ni mshambuliaji ambaye mpaka sasa ana wastani mzuri wa magoli, lakini pia ana uwezo wa kufunga muda wote. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuwa anajua muda gani wa kuwa katika eneo sahihi la tukio na muda gani wa kuwa sehemu ambayo wanahitaji kuisaidia timu. Lakini Kennedy Musonda bado naye ameendelea kuonyesha ukubwa wake licha ya kuwa ametoka Zambia akiwa na ndio top scorer, lakini sasa amekuja katika klabu ya Yanga na bado ameendelea kuonyesha ukubwa wake, kwa maana mpaka sasa ameendelea kuonyesha ni namna gani amekuwa ana uwezo wa kusoma mchezo, lakini pia na kutafsiri kitu ambacho mchezaji mwenzake anaweza akakifanya akiwa na mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mpaka sasa naye amekuwa na Kiwango bora. Kwa hiyo wanaamini katika kikosi hichi ambacho wamekipanga siku ya leo wanaweza wakapata matokeo mazuri, kwa maana wamekuwa na wakati mzuri kwa upande wao. Kwa hiyo Mudathir Yahya atakuwepo ndani ya kikosi, Kennedy Musonda pamoja na Mayele katika safu ya ushambuliaji, lakini pia katika safu ya kiungo atakuwepo Khalid Aucho, Moloko pamoja na Bangala, huku nafasi na safu ya ulinzi itakuwepo na Juma Lomalisa, Mwamnyeto Job, na tunamalizia na goalkeeper Didier Diarra ambaye mpaka sasa ameonyesha kiwango bora kwenye michuano mbalimbali, lakini pia michezo mingi ambayo Yanga wameweza kucheza kwenye upande wa NBC Premier League, kombe la shirikisho, lakini pia na klabu bingwa walivyoweza kushiriki, bado aliweza kuonyesha kiwango bora zaidi kwenye upande wake yeye kama goalkeeper wa klabu ya Yanga, na mpaka sasa ameendelea kufanya vyema na vyema na vyema zaidi na zaidi tena. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, nikwambie hapo chini kwa neno subscribe. Tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno hilo, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya michezo ya Arena Sport. Usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare. Weka comment yako hapo chini sehemu ya comment, na sisi tutapata wasaa mzuri kabisa wa kupita nayo na kuisoma. Kama ni maoni tutapita nayo, kama ni ushauri tutautumia, lakini pia kama ni dukuduku unaweza ukaweka hapo, lakini pia kama ni mjadala unaweza ukaweka, na wanamichezo na wanaspoti wataweza kukupatia jawabu la swali lako. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine. Next time, bye bye.